Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hii ni fursa ambayo inaweza usiione kwa muda wote, hasa kwa sasa hizi ambapo timu nyingi zimekuwa zikifanya vizuri. Tuhakikishe tunashangilia kweli, wala sio utani. Mimi nitafika masaa 4 kabla ya uwanja na nitasupport kuliko
Kabla ya uwanja.
masaa 4 kabla ya mchezo, na nitasupport kuliko ambavyo nimewahi kusupport kitu chochote kwenye maisha yangu. Na nitahakikisha nabeba, yani wakati naingia nitahakikisha nakuwa na watu minimum zaidi ya watu, chini ya watu 100. Yani minimum watu 100 nitakuwa nao. Kuanzia ninapokaa, maana mimi nimekaa sehemu nyingi sana. Kwa hiyo wote nitawavuta kuhakikisha kwamba nakuwa sehemu ya kujaza uwanja. Lazima ni support ili nihakikishe kwamba hii iwe kumbukumbu yangu. Na natumaini kwamba na nyinyi mtasupport. Na ni kweli nitapiga ngoma siku hiyo, kwa sababu ngoma naweza kupiga. Walioishi Mwananyamala walikuwa wananiona enzi zile za kula daku zinaanza zamani. Nimekuwa trend vizuri na hivyo nitaacha vyote mnavyovijua na kusupport Taifa Stars. Let's support Taifa Stars.
Kuna kitu ambacho tunajivunia kama kuwa Watanzania. Huwa tunasema mambo mengi sana timu inavyofungwa kama ambavyo kaka amesema, lakini tusisahau kwamba hao ambao wanafungwa ni watu ambao pengine wanalipenda taifa kuliko sisi ambao tunaangalia. Wao wanaumia kuliko sisi. Trust me, kwa sababu mpira ndo kitu chao ambacho wanakipenda. Ni kama wewe ukienda kazini kwako afu uharibu, I'm sure utajisikia vibaya kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya bosi wako wewe. Kwa hiyo nawaomba kwanza, cha kwanza tusiwe tunawasema sana wa ndugu zetu, kwa sababu wewe unavyohisi unaumia, yeye anaumia mara 100 ya wewe ambavyo unaumia, kwa sababu yeye alikuwepo uwanjani, amecheza, ametoa jasho lake, lakini hakufanikiwa siku hiyo alivyoenda ofisini. So tafadhali tuwasupport kwa lolote. Mimi najua hii itakuwa mara yetu ya kwanza, yaani na uhakika asilimia 99.9 hiyo moja nimemwachia Manara, atajua ataifanyaje, lakini tunaenda, tuamini Mwenyezi Mungu anampa mtu kitu ambacho anakitaka, na hiki ndo ambacho sisi tunakitaka. Kwa hiyo tumwachie yeye amalizane na hiyo shughuli.
Tuwe na mfano vile vile. Hizi jezi najua hazipatikani nyingi, lakini tukijitahidi kuzitafuta zipo, tukivaa na yenyewe inaleta kidogo atmosphere pale uwanjani. Tukijitahidi zikapatikana nyingi, tukahamasisha mashabiki kwamba na wenyewe wazitafute hizi mtaani zilizokuwepo, na mimi zipo nyingi, sio? Wakivaa pamoja na hilo hype ambalo alikuwa anazungumzia Kaligo pale, inasaidia kuleta picha ya umoja. Kwa hiyo na hilo pia ningependa tuitumie kwenye communication yetu kutafuta namna ya kuhamasisha watu pia kuvaa uniform hizi za zenye bendera ya taifa. Inaweza kaa hata t-shirt, zipo nyingi ambazo zina bendera yetu ya Tanzania. Na baada hapo matokeo wote tunataraji timu yetu ipate ishinde. Ikishinda ndo jukumu lake kubwa. Lakini tunajua kuna mchezo mwingine pia wa Cape Verde na Lesotho. Tunaamini na wao wenyewe wanahitaji matokeo ya ushindi vile vile. Kwa hiyo in case imetokea matokeo mengine ambayo yatakuwa kinyume na matarajio ya Tanzania wengi, tusirejee nyuma, tuendelee kuisupport timu na tukifuzu Mungu akajalia, mimi nafikiri hivi vikao viendelee kuwashawishi Watanzania wote twende Misri. Si ndio eh? Na naamini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutakutana tena hapo kwa kupeana taratibu za kwenda Egypt kuisupport timu yetu ya taifa kwenye mashindano ya finali za AFCON 2019.
Taifa Stars ni timu ya taifa ya Tanzania. Na nazungumza haya nikiwa nasisitiza kwamba iwe ni mwanzo pia wa inapokuja swala la Utanzania au timu ya Tanzania yoyote ile kuwa behind timu ya Watanzania, kwa sababu mwisho wa siku sio maforeigners, sisi ni Watanzania. Siwezi kuongea sana huko kwa sababu hatuko kwenye kuzungumzia mambo ya vilabu na kushiriki michezo ya kimataifa, lakini hii itakuwa ni picha ya kuanza kuwa na uzalendo wa timu zetu za nyumbani zinapocheza na timu za nje, timu yetu ya taifa inapocheza na timu ya nje yoyote ile, kwa sababu bado tunarudi hata kwenye Tanzania yetu kuna matatizo kidogo kwamba tushaona huko nyuma timu ilikuwa ikichaguliwa timu ya taifa, basi watu wanaanza kuangalia wachezaji hawa wametoka timu gani, hawa timu gani. Ikiwa wengi wa huko wanasema hii sio ya yetu, ni ya fulani. Hapana, tunakuwa tunakosea sana. Tena tunakosea kupitiliza na niseme. Inapokuja swala la Tanzania, basi tuache mambo yote kando, tuwe tuna utaifa wetu, na wote hapa tumekuja kwa ajili ya huo utaifa, na naomba Watanzania wote tuliokuwa Dar es Salaam tuweze Kwa namna moja au nyingine tuweze kujaza uwanja, tuweze kusupport, kwa sababu hatuwezi kuingia wote uwanjani. Yaani hilo linajulikana. Lakini wale watakao kuwa na nafasi, kutokana na kwamba kuna watu wa ulinzi, kuna watu wa waandaji ambao watakuwa wameandaa mazingira ya kwa wale watakaoweza kuweza kuingia kwa usalama na kurudi majumbani kwao kwa usalama. Wale watakao kuwa mikoani, bora ni Mtanzania, dua, vyovyote vile ambao wanaona vitasaidia timu yetu kushinda, basi ni ruksa kufanya hivyo kwa namna moja. Yaani bora huo ushindi. Ushindi unakuja kwa namna nyingi tu, si wale waliokuwa uwanjani. Huku kwenye watu 12 kuna vitu vingi vinaendelea, basi vitumike. Muhimu ikiwa kwenye sheria na taratibu ambazo zinahusika, zisivunje taratibu, tuweze kupata ushindi.